Twende kazi! Hivi ushawahi kutaka kuanzisha stori na mtu lakini unakosa pa kuanzia? Basi jibu ni rahisi: hali ya hewa. Ni mada simple na poa sana ya kuzungumza na mtu yoyote popote pale. Na leo tutaona jinsi ya kufanya hivyo kwa Kiswahili. Anze rasmi sasa. Kujifunza kuhusu hali ya hewa ni njia bomba ya kuanza lugha. Unajua kwa nini? Kwa sababu unaweza kuanza kutumia maneno haya leo leo. Yatakupa ule ujasiri wa kuanzisha mazungumzo yako ya kwanza kabisa. Basi, tuanze na maneno matatu ya msingi sana. Haya ndiyo yale ambayo utayaona karibu kila siku ukiangalia tu nje dirishani. Ni maneno muhimu sana. Sawa, neno la kwanza ni jua. Hebu tamka na mimi. Jua. Tena, jua. Safi sana. Neno la pili, mawingu. Yaani mawingu. Sema mawingu. Na la tatu, mvua. Yaani mvua. Mvua. Haya matatu, yani ndio uti wa mgongo. Sasa tuone jinsi ya kulitumia neno jua. Fikiria, unaamka asubuhi, unafungua dirisha na unaona mwanga mkali. Unaweza kusema hivi, leo kuna jua, rahisi eh? Hiyo inamaanisha ni siku nzuri ya kutoka nje. Na vipi kama jua halionekani vizuri? Kama anga lote limefunikwa? Hapo sasa unasema kuna mawingu mengi. Hii inaweza kumaanisha siku haina jua sana au labda mvua inakaribia. Na hapo ndipo tunapofika kwenye kutabiri. Ukiona yale mawingu mazito, meusi, unaweza kumwambia rafiki yako, nadhani mvua inakuja. Unampa ishara, labda bebe mwavuli wake. Okay, tumejifunza tunachokiona. Sasa, vipi kuhusu kile tunachohisi? Unajua, je, kuna upepo? Ni joto au kuna ubaridi fulani? Maneno haya yatakusaidia kuelezea vile hali ya hewa inavyohisika mwilini. Tuna maneno manne mapya hapa. La kwanza, upepo, yani upepo. Hili ni kwa ajili ya zile siku ambazo miti inayumba. Alafu kuna dhoruba, yani dhoruba. Hii sasa ni ile mvua kali na upepo mwingi, labda na radi. Kisha hisia, joto, joto, kama vile jua la mchana, na kinyume chake baridi, yani baridi, kama ile hali ya asubuhi au usiku. Hapa sasa ndipo maneno haya yanapokuwa na umuhimu mkubwa sana. Ni siku ya joto, basi utavaa t-shirt na kaptula, simple. Lakini kama kuna baridi, hapo sasa utahitaji koti au hata skafu. Kuyaelewa haya maneno kuna kusaidia sana kuchagua nguo za kuvaa. Muhimu kweli. Sasa, hebu tuangalie yale matukio maalum. Haya ni mambo ambayo huenda usiyaone kila siku, lakini yanapotokea yanapendeza sana. Na ni vizuri kujua jinsi ya kuyazungumzia. La kwanza ni theluji. Sema theluji. Ingawa si kawaida sana huko kwetu, ni neno zuri kujua. Kisha tuna ukungu, ukungu. Hii ni ile hali ya asubuhi, hasa maeneo ya milimani ambapo huwezi kuona mbali. Na la mwisho, kitu kizuri sana, upinde wa mvua. Ebu hili tulitamke taratibu. Upinde wa mvua. Hiki ndicho kile unachokiona angani baada ya mvua na jua kutokea kwa pamoja. Sawa, sasa tuna maneno mengi. Swali ni, tunayaweka vipi kwenye sentensi na mazungumzo halisi? Ebu tuangalie mfano mmoja rahisi wa marafiki wawili wakipiga stori. Mazungumzo yaanza hivi. Habari! Alafu linakuja swali la msingi. Hali ya hewa ikoje leo? Yaani hili swali likae kichwani. Ni njia rahisi na nzuri ya kuanzisha mazungumzo na mtu yoyote. Natazama jibu hili sasa. Huyu rafiki wa pili anatumia maneno matatu tuliyojifunza kwenye sentensi moja tu, kuna upepo na mawingu, lakini hakuna mvua. Unaona ilivyo rahisi?
Anatoa picha kamili ya jinsi hali ilivyo nje. Hivyo ndivyo lugha inavyotumika. Tumefika karibu na mwisho. Sasa ni wakati wa kujipima kidogo. Hebu tufanye zoezi la haraka la kukumbuka ili kuhakikisha haya maneno yote yamekaa vizuri akilini. Twende. Sawa, nitasema neno kwa Kiswahili, wewe jaribu kusema maana yake kwa Kiingereza kabla yangu. Uko tayari? Jua ni sun, mawingu ni clouds, mvua rain, upepo wind, dhoruba storm, joto hot, baridi cold, theluji snow, ukungu fog, na la mwisho kabisa lile refu, upinde wa mvua, rainbow. Safi sana, umefanya.